Imani ya Uislamu ina matukufu yake, wanayachukia watu wengine na wanataka yatoweke, lakini wenyewe wenye matukufu yao ndo wenye jukumu la kuyalinda yabaki. Na kama hakuna hiyo jihadi, hivi vitu vitatoweka, na vikitoweka nyinyi na wao mnakuwa sawa sawa. Waddu lau takfuruna kama kafaru fatakununa sawaa. Hawa jamaa mahasimu zenu na maadui zenu wanatamani lau kama wataweza wakushawishini na nyinyi mkufuru kama walivyokufuru, ili muwe sawa sawa. Wakizini na nyie mzini, wakilewa na nyie mlewe, wakikufuru na nyie mkufuru. Kwa hiyo utabakia na jina lako la Kiislamu, lakini kwenye mila unaishi na wao sawa sawa. Wewe ndo utaitwa Muislamu mzuri, huna tatizo. Vile ambavyo umeambiwa uvilinde vyote weshaviharibu na wewe umeridhia. Kwa hiyo wewe na wao mtakuwa mko sawa sawa, watakupenda. Walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabia millatahum, hawatoridhika na wewe Mayahudi na hawatoridhika na wewe Manasara wa Kristo mpaka uache mila yako ufate mila yao. Ukifata mila yao wewe rafiki kwao, wewe na wao ni sawa sawa. Kwa hiyo mmepewa agizo hili la kufanya hiyo juhudi ya maksudi ili mulinde akida yenu na mulinde zile tunu za matukufu muliopewa yanayoonyesha haiba ya jamii ya waumini. Wataaminu albia, na kufanya mazingira wanayoishi waumini yawe ya amani, waishi kwa amani. Wataaminu albi'atu saliha, na kufanya mazingira mema mazuri lilusrati almuslima, kwa hizi familia za Kiislamu. Hawa ni Waislamu, wameamrishwa hichi hichi hichi, yale walioamrishwa yanatakiwa yaonekane wanayatekeleza. Hawa ni Waislamu, wamekatazwa hichi na hichi na hichi, yale yaliyokatazwa kwa hawa yanatakiwa yasionekane, ndo maana yake waishi kama Waislamu. Sasa Muislamu anaishi kama kafiri. Muislamu yale yaliyoharamishwa yeye ndo anafanya. Muislamu yale yaliyoamrishwa yeye anayawacha, anasema kwa sasa hayatekelezeki, si muhimu kwetu. Kwa hiyo hapo nyinyi mtakuwa si Waislamu tena, mmeshapokonywa huo Uislamu, wameuchukua watu, wameutupilia mbali. Nyinyi mnaishi nje ya Uislamu na mmeambiwa wala tamutunna illa wa antum muslimun, chungeni maisha yenu mwanzo mwisho, msije mkafikwa na mauti ila ya kukuteni mko kwenye Uislamu wenu. Sasa kuna maadui hawataki nyinyi muishi kwenye Uislamu wenu. Inakuwaje? Kama hamkujilinda watakumuduni kweli, watakutoeni kwenye Uislamu. Kwa hiyo lazima jihadi ifanyike kwa ajili ya kulinda akida, kulinda yale matukufu ya Uislamu na kufanya hizi familia moja moja za Waislamu ziishi kwa amani kwenye kutekeleza majukumu yao ya kiibada. Allati tanshudu alhayata alkarima, majukumu ya kiibada ambayo ndiyo yanayoakisi, yanayotengeneza picha ya wasifu wa vitendo wa maisha matukufu ya Muislamu. Ukitokea tu kwenye kijiji unajua hawa watu wa kijiji hichi ni Waislamu. Ukiona miamala yao, akhlaki zao, mazungumzo yao, unajua hawa ni Waislamu. Una uwezo wa kuwatofautisha Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Lakini kwa masikitiko tumenyang'anywa hivi vitu. Uislamu umewaamrisha Waislamu wavae nguo. Kuna watu sasa hivi wanawaamrisha wavue nguo. Kwa hiyo mtu kutembea uchi ni jambo la kawaida sasa hivi. Mwanamke wa Kiislamu anatembea kama alivyo, ile wasifu wa mavazi yanayotakiwa avae hauonekani, na watakaojitokeza kuvaa kwa wasifu ule wa mavazi ya Kiislamu hawatokuwa na amani kwao wenyewe wanapoishi, hawawi na amani, wao ndo watakaobughudhiwa kwa sababu pamekosekana jihadi. Fala salaha lilusrati, kwa hivyo hakuna matengeneo ya familia Illa bisalahi lmujtamai, ila kwa jamii nzima ambayo inajengwa na hizi familia, iwe jamii yenyewe iko vizuri, imetengenea. Kama jamii ni mbovu, familia moja moja hazitoweza kupractice Uislamu. Jamii iwe inakubali kwamba sisi ni Waislamu, na halafu iwe inalinda zile tunu za Uislamu. Wala bakaa laha, na jamii ambayo imeshindwa kutengeneza au kusimamia wasifu wa Uislamu, jamii ya Kiislamu, basi hiyo haibaki, haitobaki kuwa ni jamii ya Kiislamu tena. La bakaa laha, haitobaki, haina uhai, haina maisha. Wala khuluda, wala haitodumu. Haitodumu kwa maana kudumu kwenye Uislamu. Watabakia na majina yao, lakini watakuwa kwenye mila ya Uyahudi au ya Ukristo au ya upagani. Kwa hiyo jamii haitobaki salama illa bibaqai lhaqi wa ansarihi. Ili jamii ibaki, lazima ile haki mlioletewa kutoka kwa Mola wenu ibaki, iwepo, wa ansarihi, na wawepo wale watetezi wake wa kuilinda hiyo haki. Haki iwepo na iwe inalindwa. Kwa hiyo walinzi wa haki wawepo, ndio jamii itabaki kwenye wasifu wake. Walihadha, kwa sababu ya umuhimu huo, amara taala, ndo maana Allah mtukufu akaamrisha bilqitali, ikibidi vita mpigane. Tumepitia huku nyuma aya inasema kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum, mmefaradhishiwa vita hali ya kuwa ni jambo linalochukiza kwenu. Vita si kitu kizuri, lakini ikibidi ni lazima mfanye hivyo. Kutiba bimaana furidha, mmefaradhishiwa vita, ikibidi bora mpigane kwa maslahi ya maisha yenu ya hapa awali na huko mnakokwenda. Walihadha, kwa sababu hiyo, amara taala, ameamrisha Allah mtukufu bilqitali, ameamrisha vita. Wa daraba alaihi lamthala, akatupigia na mifano bil umami sabiqa, kwa umma za wenzetu waliopelekewa mitume waliopita. Na wao pia hawakutekeleza Uislamu kiurahisi tu, walipambana, walipambana, Allah akawapa ushindi, pamoja na kwamba walikuwa ni kidogo, lakini wachache walishinda kwa sababu wana nusura ya Allah, wengi wakashindwa kwa sababu ni wapuuzi waharibifu. Akatupigia Allah mifano ya umma zilizopita. Kaifa jahadat fi sabili lhaqi, vipi umma zilizopita zilipambana kuitetea njia ya haki. Wantasarat alqillatu, na wachache wakashinda vita hiyo.